Mwisho kwangu, kisima hiki kisha kamilika, maji yamepatikana, wenzetu watatukabidhi. Jukumu la kulinda kisima hiki ni la kwetu sisi wana Kideleko. Unamuona mtu anakuja anachezea miundombinu, wewe ndio wa kwanza kumwajibisha, kwa sababu yeye mtu mmoja ni sehemu kati ya watu zaidi ya 3,000 walioko kwenye kata ya Kideleko. Kwa hiyo niwaombe, kisima hiki maji yakipatikana, kimekamilika, tukakitunze, tukakilinde, ili dhamira ya wenzetu wale ambao wametoa fedha zao ije ikaonekane mahali hapo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi ni waombe waumini wa dini ya Kiislamu, na ikiwapendeza hata kesho wako wenzetu wale wa upande wa pili, kwa imani yao na waje watu waje waombe. Dhamira yetu ni maji yapatikane yakawasaidie wananchi. Mmepata diwani ambaye anawapigania, anapambana. Baada ya kutoka kwa Magome tu gari iko Kideleko. Mpeni ushirikiano diwani wenu, ili mwisho wa siku maisha haya ya Kideleko yakawe tunahubiri matatizo mengine, lakini sio shida ya maji. Na serikali kupitia serikali kwa kushirikiana na wafadhili, ndugu zangu, tumezamilia hili wala hatubahatishi. Tumezamilia, watachimba hawa, kuna kampuni nyingine itachimba kule Ulaya. Lengo mwananchi wa Kideleko asitembee umbali mrefu kusaka huduma ya maji. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.